Ni wazi kwamba kila mtu anahitaji kumiliki kitu kilicho kizuri na kilicho bora zaidi. Ndivyo hivyo hata simu. Kila mtu anahitaji kumiliki simu ambayo ni nzuri na bora. Miongoni mwa simu ambazo zinatajwa kuwa ni nzuri na bora ni pamoja na simu za Samsung. Samsung ni moja kati ya simu ambazo zinatajwa kuwa ni nzuri na bora zaidi kuliko brandi nyingine yoyote ile. Na hii ndio imefanya mpaka kampuni ya Samsung kuongoza kimauzo kwa mwaka 2019 na mwaka 2020 kwa mauzo ya simu za mkononi. Na hii ni kutokana na kutengeneza simu ambazo ni nzuri na bora zaidi. Na kama hapo ulipo una mpango wa kumiliki simu za Samsung na pesa yako haitoshi, basi usijali. Hapa nilipo nimekuletea orodha ya simu 10 nzuri na bora zaidi za Samsung. Simu hizi zinauzwa kwa bei ambayo ni ya kawaida sana, kiasi kwamba hata pesa ulionayo hapo mfukoni kwako unaweza kuiongezea kidogo tu na ukachukua simu hizi ambazo ni nzuri na bora zaidi. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hizi 10 za Samsung ambazo ni nzuri na bora, lakini zinauzwa kwa bei ya kawaida. Enjoy. Nikianza na namba moja. Namba moja hii ni simu ya Samsung Galaxy M01 Core. Hii ni moja kati ya simu za Samsung ambazo ni nzuri na bora, lakini zinapatikana kwa bei ya kawaida. Simu hii ina kioo kikubwa tu cha inchi 5.3, kioo ambacho ni cha TFT, kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa uhifadhi wa ndani ni kwamba simu hii inatumia CPU ya quad-core ya 1.5 GHz Cortex A53 ikiwa na RAM ya GB 1 hadi GB 2, ikiwa na uhifadhi wa ndani yani internal storage au ROM ya GB 16 hadi GB 32. Na simu hii ina kamera moja kwa nyuma, kamera ambayo ina megapixel 8 ikiwa na mfumo endeshi wa Android ya 10. Na kwa upande wa bei, simu hii unaweza kuipata kwa shilingi 250,000 kwa nchini Tanzania. Namba mbili ni Samsung Galaxy J2 Core ambayo hii imetoka mwaka 2020. Ni moja kati ya simu ambayo ni nzuri sana, lakini bei yake ni ya kawaida. Simu hii bwana ina sifa nzuri tu. Kwa upande wa kioo, simu hii ina kioo cha inchi 5 ambacho ni cha TFT, ikiwa na uhifadhi wa ndani wa RAM ya GB 1 pamoja na internal storage ya GB 16. Simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 8.1 ikiwa na kamera moja kwa nyuma ambayo hii ina megapixel 8 na inatumia CPU ya quad-core ya 1.4 GHz Cortex A53. Na kwa upande wa bei, simu hii inauzwa kwa nchini Tanzania kwa shilingi 210,000 tu. Namba tatu ni Samsung Galaxy A11. Hii ni moja kati ya simu ambayo ina sifa nzuri zaidi, hususan kwenye upande wa kamera pamoja na ukubwa wa kioo, yani display. Simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.4, kioo ambacho ni cha TFT, ikiwa na kamera tatu kwa nyuma. Kamera kuu ikiwa na megapixel 13, kamera ya pili ikiwa na megapixel 5 na kamera ya tatu ikiwa na megapixel 2. Simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na CPU ya octa-core ya 1.8 GHz, ikiwa na RAM ya GB 2 pamoja na ukubwa wa ndani yani internal storage ya GB 32. Simu hii nchini Tanzania unaweza kuipata kwa shilingi 350,000 tu. Namba 4 ni Samsung Galaxy M01. Simu hii ni moja kati ya simu ambayo ina sifa nzuri zaidi hususan kwenye upande wa kamera. Simu hii ina kioo kikubwa tu cha inchi 5.71, kioo ambacho ni cha TFT, ikiwa na kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ina megapixel 13 na kamera ya pili na megapixel 2. Simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na CPU ya octa-core ya 4 kwa 1.9 GHz Cortex A53 ikiwa na RAM ya GB 3 pamoja na uhifadhi wa ndani yani internal storage ya GB 32. Simu hii inapatikana kwa bei ya shilingi 320,000 kwa nchini Tanzania. Namba 5 ni Samsung Galaxy A01. Simu hii pia ina sifa nzuri sana. Miongoni mwa sifa hizo ni kwamba simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 5.7, kioo ambacho ni cha TFT, ikiwa na kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ikiwa na megapixel 13, kamera ya pili ikiwa na megapixel 2. Simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10 ikiwa na CPU ya octa-core ya 4 kwa 1.95 GHz Cortex A53 na 4 kwa 1.45 GHz Cortex A53. Simu hii ina RAM ya GB 2 pamoja na uhifadhi wa ndani yani ROM ya GB zipatazo 16. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa kwa nchini Tanzania kwa shilingi 282,000.
Namba 6 ni Samsung Galaxy M10s. Hii ni moja kati ya simu ambayo ni nzuri sana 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 na ina sifa nzuri na bora zaidi, lakini bei yake ni ya kawaida sana. Simu hii bwana, kwa upande wa kioo ina kioo kikubwa tu chenye inchi 6.4, kioo ambacho ni cha Super AMOLED capacitivity touch screen, kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Pia simu hii ina kamera mbili kwa nyuma, kamera kuu ina megapixel 13, kamera ya pili na megapixel 5, na simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie, ikiwa na CPU ya octa-core ya 2.1.8 GHz, ikiwa na RAM ya GB 3 pamoja na uhifadhi wa ndani yani internal storage ya GB zipatazo 32. Na kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Tanzania kwa shilingi 350,000. Namba 7 ni Samsung Galaxy A10s. Hii ni moja kati ya simu ambayo ina sifa nzuri sana na inapatikana kwa bei ya kawaida. Kwa upande wa kioo ni kwamba simu hii ina kioo kizuri na kikubwa. Simu hii ina kioo cha inchi 6.2, kioo ambacho ni cha IPS LCD capacitivity touch screen, kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Pia simu hii ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 13 na kamera ya pili na megapixel 2. Simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie ikiwa na CPU ya octa-core ya 2.0 GHz Cortex A53. Na simu hii inatumia RAM ya GB 2 pamoja na uhifadhi wa ndani yani internal storage ya GB zipatazo 32. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Tanzania kwa shilingi 400,000 tu. Namba 8, hii ni simu ya Samsung Galaxy A2 Core. Hii ni moja kati ya simu za Samsung ambayo inauzwa kwa bei ya kawaida sana, lakini simu hii ina sifa nzuri pia na ni bora zaidi. Kwa upande wa sifa za kioo ni kwamba simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 5.0, kioo ambacho ni cha IPS LCD, ikiwa na RAM ya GB 1 pamoja na uhifadhi wa ndani yani internal storage ya GB 8. Simu hii ina kamera moja kwa nyuma ambayo hii ina megapixel 8, ikiwa na mfumo endeshi wa Android ya 8.1 Oreo ambayo hii ni aina ya Go Edition. Simu hii ina CPU ya octa-core ya 1.5 GHz Cortex A53, na kwa upande wa bei ni kwamba simu hii inauzwa kwa bei ambayo ni nafuu sana ya shilingi za Kitanzania 190,000. Namba 9 ni Samsung Galaxy A10. Hii ni moja kati ya simu za Samsung ambayo ina muonekano mzuri na wa kisasa zaidi, na pia simu hii ni nzuri na bora, lakini bei yake pia ni ya kawaida ambayo ni chini ya shilingi 400,000. Simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.2 ambacho ni cha IPS LCD ikiwa na RAM ya GB 3 pamoja na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 32. Simu hii ina kamera moja kwa nyuma ambayo hii ina megapixel 13. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 9 Pie ikiwa na CPU ya octa-core ya 1.6 GHz. Simu hii inauzwa kwa nchini Tanzania kwa shilingi 350,000. Namba 10 ni Samsung Galaxy M01s. Hii ni moja kati ya simu nyingine tena ya Samsung ambayo ina sifa nzuri na bora, lakini bei yake ni ya kawaida. Simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.2, kioo ambacho ni cha TFT, ikiwa na kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ina megapixel 13 na kamera ya pili na megapixel 2. Simu hii ina RAM ya GB 3 pamoja na uhifadhi wa ndani yani internal storage ya GB zipatazo 32. Inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na CPU ya octa-core ya 4 kwa 1.9 GHz Cortex A53 na 4 kwa 1.5 GHz Cortex A53. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Tanzania kwa shilingi 350,000. Na kama utahitaji simu yoyote ile kati ya simu hizi 10 ambazo nimeziorodhesha hapa, basi usisahau kutoa maoni yako chini ya video hii hapa, na kisha nitapitia maoni hayo na nitakujuza ni namna gani unaweza kupata simu hizi kwa bei hizi hizi rahisi na nafuu. Na kama utakuwa na chochote pia unaweza kucomment hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.